La msingi, naomba kutoa maagizo katika kikao hichi, hasa kwa wale ambao wameendelea kunyanyasa na kudhalilisha baadhi ya watumishi wetu. Kumekuwa na utamaduni, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, na jambo hili lazima sio tu tunaliongea ndani ya TALGWU, lakini pia hata nyinyi wenzetu ambao mpo katika ngazi ya juu TUCTA, nao pia mkalipigie kelele, na sisi serikali tunaendelea kulisemea na miongozo itakuja. Wako baadhi ya watu haitoshi kumwondoa kazini mtumishi mpaka waende wakamtoe pia kwenye magazeti. Lakini wanapokwenda kwenye magazeti, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, jambo ambalo linakera na kudhalilisha, wanakwenda kufika mbali na kueleza hata sababu gani zilizomfanya mtu afukuzwe. Sisemi ili kuwatetea watu ambao wanakosea, lakini tukumbuke tangazo la kumfukuza kazi mfanyakazi haliwi ndiyo final katika kueleza tatizo la mtu. Ukumbuke mfanyakazi huyu anayo haki ya kutafuta haki sehemu nyingine, ikiwemo kwenye vyombo za mahakama. Unapokwenda kutoa tangazo kuwa umemfukuza mfanyakazi, kabla jambo hili halijaamuliwa na ngazi nyingine, endapo mfanyakazi ataona kwamba ninayo haki ya kukata rufaa, kwa mfano kwenye vyombo kama mahakama, manake ni kwamba kinachotokea unadhalilisha utu wake. Ni wajibu wetu kuliona hilo, na ndiyo maana kwenye utaratibu wetu wa serikali na taasisi nyinginezo, unapoomba kazi iko sehemu ambayo tunakuhitaji ueleze kama umewahi kufanya kazi sehemu yoyote. Maana yake ni nini? Kama ukituambia kwamba mimi nimewahi kufanya kazi katika shirika fulani, ni wajibu wetu sisi tunaotaka kukuajiri upya kuuliza shirika lile kama wewe uliondoka kwa jinsi gani. Wewe vitendo vya kutoa matangazo ya kwamba huyu tulimfukuza kwa sababu moja mbili tatu, si vitendo vya kiungwana. Na kama waziri ninayesimamia kazi, nataka waajiri wote wanaofanya hivi waache mara moja.
Moja, kusikia kilio cha muda mrefu cha chama chetu, watumishi waliokuwa wanalipwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri na sasa wameweza kulipwa moja kwa moja kupitia mfuko mkuu wa serikali. Hapa Mheshimiwa Waziri, wako wanachama wetu wachache hasa kwenye majiji na manispaa, tunaomba na wenyewe wachukuliwe waende walipwe na mfuko mkuu ili kuondoa changamoto wanazozipata mara kwa mara. Mbili, kuendelea kupandisha madaraja watumishi wa umma na ajira kwa wingi watumishi wa kada mbalimbali hususani watumishi wa kada ya afya. Namba tatu, kuendelea kushughulikia madai mbalimbali ya watumishi yanayotokana na mishahara arrears, kwani tumeshuhudia watumishi wengi wamelipa malimbikizo waliokuwa wanadai serikalini. Tunaiomba serikali kuendelea kulipa madeni ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi waliobaki. Namba nne, kuboresha kokotoo kwa kuongeza malipo ya mkupuo kutoka asilimia 33 hadi asilimia 40 kwa watumishi wa umma na kundi lingine lililopandishwa kutoka 33 mpaka 35. Eneo hili vile vile tunaipongeza serikali. Eneo la tano, kuboresha miundombinu ya usafiri ambayo imeleta matumaini mapya kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo yenye jiografia ngumu, hasa ujio wa treni ya umeme SGR. Namba sita, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kazi ili kurahisisha utendaji kazi kama vile ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, hospitali umekamilika na ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yote ya nchi hii. Saba, tamko la serikali lililopelekea viongozi wa kisiasa kuacha kutumia vyombo vya habari na majukwaa katika mikutano ya hadhara kutoa matamko ya kudhalilisha watumishi wa umma kwa kuwafukuza na kuwasimamisha kazi Na kuwaweka ndani.